Mimi sielewi bro, labda utuambie eh.
Alikuwa light skin profile pic fulani hapo fiti tu hadi ikanipendeza.
Eh.
Sasa ni ile tulikuwa tumejuana.
Hamko hii video call before?
Hatukuwa video call before. Sasa ni ile tu jana sijui ndio ilikuwa first meet hapo hivyo.
Mm. Mlimeet saa ngapi jana?
Ilikuwa saa 4 za usiku, yes.
Za usiku. Aha.
Sasa mimi yenyewe kuingia na nilikuwa nimejipanga kejani, unaona singemfukuza. Yani nilipata something different from what I expected. No, nacheki.
Unasemaje?
Unajua kuna wasa wanasemanga ku create content ni rahisi. Content creation ati ni kitu rahisi sana kufanya. Kenya kumejaa wasanii kuliko mafans. Ndio nimesikia niliona comment kaa hiyo mahali. Si ati ni rahisi. Ku create content ni ngumu. Kama sahii angalia mzee mahali yako. Mzee amelala.
Ah, ni video unafanya?
Msituni. Mzee mzima ako hapa, Fela ako hapa, hebu salimia watu.
Hi guys.
Waambie experience yako ya kusanitize umeisikiaje?
Si rahisi by the way venye mnaweza fikiria. Juu mnapatana na all sorts of things along the way.
Umekuja kazi mpaka msituni.
Yeah, sahii tuko msituni as you can see.
Mzee mzima mpaka ameketi.
Mm.
Kwa sababu siku rahisi.
Tunatulia tulia tu. Yeah.
Kwa hivyo ukiona content creator anafanya kazi, msupport mazee.
Aya, yes, watu wangu wa power, kwa mara nyingine tena hapa tuko na couple ingine smart sana, karibia hivi mami. Yes, na tuko na boy child hapa. So bro, unaitwa nani?
Naitwa Matu.
Mato, unaitwa nani mami?
Esther.
Esther. So this is Esther and Mato. Mato, unasomea hapa Jeremia.
Nasoma hapa Jeremia Nyaga.
What about you?
Same.
Wewe uko which year saizi?
Nasomea hapa Jeremia. My first year.
Uko first year.
Yes.
Na uko which year bro?
Mimi niko second year.
Second year. So for how long have you guys been dating?
Sasa hii tume like just 3 weeks tu hivi.
Oh, mmedate for only 3 weeks.
Tulipatana na 3 weeks, yeah. Yeah, 3 weeks.
Okay.
Yes.
Na hiyo 3 weeks nakupelekaje?
Let me say iko sawa in a way, but let me say jana ndio tumepatana actually. Jana ndio ilikuwa first meetup.
Oh, so mmekuwa mkidate online.
Yeah, tumekuwa tukicommunicate online, yes.
So yesterday is the first day that you guys met.
Yeah, it was the first day.
So okay, juu saizi tumepatana na nyinyi. Okay, mlipatana jana. So leo ndo umepatana ya pili ama ndo nataka kuelewa?
Tumekuwa tu tukibonga naye kwa WhatsApp hivi. Saa jana ndo tukameet jana.
Mkameet jana.
Sasa leo wakati nilikuwa nampush up hivyo kidogo kidogo.
Oh, mlikuwa kwako. So ulikuwa unamsindikiza.
Tulikuwa kwangu. Nilikuwa namsindivu.
Ah, thank you. Nilikuwa nataka kuelewa hivyo. So guys, I think this is the youngest relationship yenye tuna sanitize kwa sababu ni relationship ya 3 weeks. And do you feel that maybe 3 weeks ni kidogo sana kusanitiziwa?
Iko tu poa lakini bado tu kidogo tu lakini tu iko sawa.
Iko sawa. 3 weeks unaionaje? Iko sawa kusanitiziwa 3 weeks?
Let me say iko sawa tu.
Unaona kama mnaweza endelea kupush na huyu boy, eh?
Yeah. So acha tujue venye kuko mwanzo, alafu after that sasa ndio tutajua the go ahead ka tunaendelea ama
Unaona ka okay, unaona ka but wewe ushamlike.
yeah, kumlike na nimemlike si eti.
Okay. Na wewe usha like them.
Pia mimi namlike tu hivyo, nampenda sana tu.
Ah, nice. Nisaidie hizo matenje. Tuingie pale tuperuse tujue kama inaendelea ama haiendelei. Nisaidie hizo tenje. Oh, tu hatujachukua tenje zao, nisaidie. Yeah. Simu yako ni hii eh? Shika bro. Haya, tuanzie na simu ya boy child eh. Tuone wamesema relationship, kumbuka ni relationship na ambayo ni changa sana. Ni ya 3 weeks na wamesema walipatana jana. So alikuwa anampea push eh. Alikuwa anampea push. So watu wangu, niko kwa huku ni wapi?
Inbox.
In WhatsApp eh?
Ni inbox chats, messages.
Messages haya. Nani umesave pineapple?
Pineapple tu ni manzi fulani hapa tu shule. Ni best yangu.
Wewe ni maembe sana, mna sijui mfuda aje mna serve lunch. Oh, okay, hapo hata hakuna kitu ya maana. Tuangalie mwende Frida. Friday May 31 juzi tu. Okay, guys, considering wamedate 3 weeks. So nafaa tu kuangalia tuko hii mwezi pekee. Hii mwezi ya June. Bro, acha kwanza niulize swali. Juu mlipatana jana for the first time. Nauliza tu a very private question. Shit ilienda down ama haikuenda?
Shit naye kusema ukweli naye niliuma, ilienda down.
Uliuma. Ah, so kitu iliumwa. Haya.
Morning my dear, hope uko poa, ushinde fiti kama mimi, nakupenda sana, nakupenda sana my honey. Good morning beautiful, good night, nakupenda sana. Bro, huyu mnaambiana mnapendana, it is within the 3 weeks yenye umekuwa mkidate na huyu online. But uko hapa hivi ukiambia Mwende Frida venye unampenda. Ati I know you are angry but just think the last we talked good and after me calling and texting you didn't reply and yet you have the please call me on huku ni show we call back, hey babe nakupenda sana, just know that honey I love you sana. Hizi ni text za juzi. I just know that you care about me and I care more about you. I was awake when I heard you call in the morning. Bro, hizi ni chat za hii mwezi, unasimpia dem mwingine yetu kona huyu.
Sa enyewe kusema tu kweli. Je, tumekuwa tukichat na huyu mrembo WhatsApp. Sa ni ile tu alikuwa ameweka profile fulani, profile pic fulani fit.
Nani huyo?
Nani Star.
Okay, profile. Okay.
Alikuwa sasa ni on reality yenyewe kuja pale mkejani yenyewe nikaona ni kama kuna mahali nimechezwa hapa hivi. Unacheki. But sasa huyu ndio mamazi, huyo ndio mtoto.
Kuna kitu nataka kuelewa. Umesema huyu aliweka profile.
Aliweka DP, profile. Aliweka different, Profile yake.
Profile yake sasa.
Pale WhatsApp profile yake ilikuwa inakaa fiti mbaya sana. Alikuwa mtoto, unaelewa.
Mimi sielewi bro, labda utuambie.
Alikuwa light skin profile pic fulani hapo fiti tu. Hadi ikanipendeza. Sasa ni ile tulikuwa tumejuana.
Hamko video call before?
Hatukuwa video call before. Sasa ni ile tu jana, sijui ndio ilikuwa first meet hapo hivyo.
Mlimeet saa ngapi jana?
Ilikuwa saa 4 Za usiku, yes.
za usiku.
Sasa mimi yenyewe kuingia na nilikuwa nimejipanga kejani, unaona singemfukuza. Nilikuwa yani nilipata something different from what I expected. Unacheki.
Unasemaje? Si kucheka lakini okay guys, mniwie radhi.
Okay.
Kwani umeweka nini kwa profile picture? Hujaweka picha yako?
Ilikuwa pic yangu. So like okay, unajua mi si get, sielewi mbona nasema eti alikuwa na like venye nilienda ika turn up like kitu yenye nimeweka si mimi.
Mbona
Na ilhali ni mimi, so like hadi mi simu understand.
Hey bro, kusema tu kweli ukiangalia profile picture alikuwa light skin. Hadi ukiweza confirm hapo utaona.
So profile kwani picha umechukua na Snapchat?
Hadi
Eh?
Si kuna filters jo. Kuna filters.
So okay, so
Hadi ukiangalia hiyo picha hadi wewe mwenyewe utaona bro, sio filters hiyo. Kusema tu kweli ni different, a different pic.
Si yeye.
Si yeye. Sikuwa na expect hivyo, unaona. Na tumekuwa tukichana naye online hivyo hadi nilishtuka jana. Ni vile nilikuwa nimejipanga, sasa singemfukuza bro. Check.
Kwani ulikuwa umeplan kumfukuza? Lakini bro ushamlike kwa sababu kama mmekaa kwako kutoka saa 4 jana hadi saa hii.
Ni ile tu sikuwa na plans zingine, sijui singemrudisha. Alafu then na stay far kidogo na hostel za hapo hivyo karibu shule. Sasa sikutaka ni ile nimfukuze, unaona. Lazima tu tungekaa naye mpaka tu
Haya, swali ni bro, wewe unasema mtu mwenye alikuja ni different na ile kitu uliorder Jumia. Delivery ikakuwa tofauti. Swali ni moja. Lakini si uliuma hiyo delivery?
Kuuma naye ni sikatai niliuma bro, lakini naona nilijifanya tu sijaona. Nikaamua tu niume.
Ebu jibu hiyo mashtaka. Mbona uliweka picha si yako?
Mi niliweka pic ni yangu. Pic ilikuwa yangu. So like unajua kuna filters. Yes, kuna filters.
Kusema tu kweli bro, hapo hakuna filters. Hadi wewe mwenyewe ukiona hiyo picture. Hadi mi sijui niseme hajaikuwa yeye kabisa. Something different.
Na si basi ungeniambia venye nilifika, ungeniambia.
Ile singeweza kufukuza, ilikuwa usiku.
Ni
Hadi unajua tu. Ilikuwa usiku, singekufukuza. Alafu unaona hiyo njia magiza yote ungeenda peke yako.
As long as siwezi potea njia, ningerudi, ungeniambia tu nirudi.
Kwani wewe unaishi wapi?
Si far vile. Yeah, but it's within.
Ni walking distance ama?
Yeah, walking distance. So unaona hiyo ningeenda, angeniambia tu niende. Kaliona enyewe hii si kitu nilikuwa na expect.
Hadi mimi sikuenda kwa hadi mimi nilikuwa na kutu, unaona. Sasa nikaamua afadhali tu niume cheki yenyewe. Jumamosi pia naye ako mbali, ako Nairobi, all the way distance from Nairobi hadi hapo, unaona.
Kwa hivyo wewe una date, uko na date.
Naye dem niko naye.
Ah, shika simu yako. Kwa hivyo unajua ni vizuri kujisema. Wewe bro ushajisema wewe uko na dem. So dem yako ako Nairobi.
Ako Nairobi.
So wewe kutu ikakusumbua.
Siku tu ikanisumbua, alafu tena nilikuwa nimeona ni keki sasa, nikaamua tu lazima nishughulikie hii stuff.
Lakini kufika nikaona nyingine. Sikuwa nimeexpect hivyo.
Mbona umemtesa kijana wetu na filters?
Mi sijampesa. Enyewe, acha nikwambie. You know mkianzanga kuongea na mtu at like kuna times you tend to itisha pics. Si ndio? Si eti the only DP. After hadi ameniitisha pics.
Au alikuitishianga pics na ukatuma picha zako.
Yeah. Right. Alafu how comes eti nikienda the outcome ni different? Kama uliona after nimefika ungeona like enyewe this is not what you were expecting. You could have just told me na niende ni walk out.
Ndio ile mimi hadi sikujua. Unajua hizo mapicha zako zilikuwa zinatoka fiti before. Mimi hadi nishangaa sijui ulikuwa unapiga na simu gani. Then wakati ukafika tu hivi nyewe nikaona mambo si hiyo, mambo iendi. Sasa unaona? Singeweza kufukuza hadi unajua tu. Nilikuwa nimekulike, unaona?
So like wewe uli like mtu mwenye uliona kwa simu.
Sasa mimi nilikuwa najua tu wewe tu nilikuwa na expect the same person I saw. Unaona? Sasa but out of expectation nikaona mtu different.
So wakati mlikuwa mna chat kwani mlikuwa mnaambiana nini kwa text messages?
Boy alikuwa anaonyesha venye yeye ni mzuri kwa game lakini zi. Bana kitu nilijionea jana. Acha tu. Hakuna kitu anaweza huyu. Hakuna.
Hadi unajua tu unajua vile nilikupeleka jana.
Hakuna.
Sasa unataka kunichomea aje bana?
Ni ukweli.
Kweli
Juu tukiongea ulikuwa unaniambia eti oh venye I'm good. Lakini no.
kusema tu kweli yenyewe nilikupeleka vizuri. Hadi wewe mwenyewe ulisema asante. Sasa unaniruka tena.
Wapi?
Hadi dem
Mimi.
Si ndio?
alikwambia asante.
Mimi.
Alisema asante bana.
Uongo.
Guy, so ni unaniruka sasa hivi, mbona unataka kunichomea?
Kusema kitu kaa hiyo, uongo.
Unajua ndio mwenyewe.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Ah, sikuwa hivyo. Wewe mwenyewe uliniambia asante.
Like the boy is not good at all. At all, at all. He's not.
Kwani alikuwa amekwambia atakupelekesha sana kwa simu.
Alikuwa amenichocha kwa simu akiniambia eti oh, we ukifika usijali nitakupeleka tu vipoa, lakini
Sasa mwambie kwani nilikupeleka aje? Hebu ambie nilikupeleka aje?
vibaya vibaya sana.
Vibaya wewe. Wewe ambiana tu kweli. Sema niliweza.
Na kama
Hakuna haja unichomee.
unachoma juu yeye amechoma.
Sichomi eti juu yeye amechoma. Hapana, lakini
Wewe kwa serious. Mimi unajua hadi wewe mwenyewe uliniambia niko fiti. Mpaka si ni wewe?
mi
Sasa unaruka tena.
hakuna kitu kama
So bro, kutoka jana usiku saa 4 umekuwa na huyu dem hadi saa hii.
Hadi saa hii ndio nilikuwa nampiga push up sasa hivyo. Ndio nirudi pia makejani sasa.
Na kama ukijuanga humtaki tena.
Sasa ni ile tu ndio huwezi mwambia hivyo direct bana. Lazima tu.
Wewe unataka huyu boy tena?
azi kama hadi kuride zi So mi hadi siwezi kuwa namtaka. Simtaki tena.
So hii ni ile tunaitanga one time thing.
Kitu kaa hiyo.
Na sasa bro, wapi simu ya dem? Juu sioni wewe ushasema uko na dem, sioni hata haja ya kuingia kwa simu yake. So sasa wewe utaendelea kumpush eh?
Mimi nitaendelea tu kumpush kama tu bado tutaongea tu unaona. Juu mama zako mbali, bali tukua tunafanya tu shughuli yetu 1 2 1 2.
Lakini isikae eti mi ni option ya pili.
Nani akubali huyu akubali mfanyange shughuli?
Akubali tufanye shughuli sawa.
Wewe hauna shida na kufanya shughuli.
Sina shughuli sina shida lakini tu kwetu kaa tu mtu rafiki yangu tu hivyo. Akikam tunachangamka na perform. Tunafunga shughuli.
Wewe unaonaje hiyo maneno?
Zi juu staki juu hadi hiyo shughuli haifanyi vipoa sa hakuna haja.
Hutaki mfanyange shughuli.
Mimi najua niliweza hadi ukinichomea tu ni sawa tu lakini najua tu bado tutaendelea ku meet tu unaona.
Hakuna haja. Hakuna haja. Mimi kwangu hakuna haja.
Mzuri mzuri. Haina shida, haina shida.
Mimi juu shughuli haiko poa, mi pia acha tu hii stuff. Mi siwezi.
Lakini bro utaendelea tu kumsindia, hutamwacha.
Mimi nitaendelea tu kumsindikiza, siwezi mwachanisha hapa. Juu naye pia aliniokolea jana, si unajua nilikuwa kutu mbaya sana, siwezi mwachanisha tu kwa barabara peke yake. Lazima tu nimfikishe, ni make sure amefika hadi kwa gate.
Guys, this hii ndio couple yenye tumesanitize the shortest dating period. Lakini wewe ulijinice jana.
Anaye kusema tu kweli nimejinice. Mimi hadi
Wewe hukujinice jana.
Zi, hakuna kujinice, nilijinice.
mimi naye nilijibamba tu sana.
Totally hukujinice.
Mi hadi sijui anakaaje na huyo msichana mwenye anasema ako Nairobi juu the boy is not good. Other work he's not at all.
Sawa tu kama unaona kama siko fiti bado kuna next time utaprove tu bado haina shida. Bado tu utakaa
Next time utaprove.
Hiyo nitafikiria kaa next time nitaprove ama juu.
Najua tu
Unajua okay like
So ushakubali kuna mechi ingine.
Mechi ingine hiyo ita depend, lakini unasikia yeye mwenyewe anasema like hakuwa na expect the outcome ni iko hivi, so mi
Ita depend na
So unajua ni ile tu
sioni.
Lakini boy anasema yeye mechi hana shida.
itabidi nimekubali reality.
Mimi mi zio hadi juu hayuko sawa, so mi hadi sitakuwa na haja na hiyo mechi yake.
Ni kusema tu kweli, maybe mechi yangu maybe ikuwa fiti because siku expect ile kitu nilikuwa nadai, unaona.
So next time utakuwa una expect mimi.
But sasa nilikuwa nishajipanga. Nishajua ni wewe sasa, ni the real you, unaona. Sasa hadi sisi nini, mechi itakuwa juu. Bora tu.
Acha niseme nyie, acha tuache msindi.
Sawa.
Mazee, msikosane lakini kwa njia.
Tutakosana.
Hatuwezi kosana.
Msikosane.
Si hatuwezi kosana.
Ni vizuri mmeambiana venye mlifeel about each other.
Sawa sawa.